السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا معشر المسلمين عباد الله، اتقوا الله، فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. معشر المسلمين، لقد شرع الله تعالى في كتابه العزيز الأضحية تقربا إليه سبحانه وتعالى في هذا اليوم المبارك. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika sheria yake kwenye kitabu chake katika siku hii ya leo ambayo ni siku yenye kubarikiwa kuchinja wanyama. Fasalli lirabbik wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje wanyama. Ahlul ilmi min almufassirin, katika wanaochuoni wa tafsiri, wanaeleza kwamba aya hii ni ishara, au sura hii hasa aya hii fasalli lirabbika wanhar ni ishara na ni alama ya wazi ya kuwekwa swala ya Eid katika siku hii ya leo, kadhalika kuchinja wanyama. Jambo kubwa la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuwafikisha kuiswali siku ya leo, tukawa tunaswali Eid tukiungana na Waislamu wengine katika nchi mbalimbali za Kiislamu, bali tukiungana na Waislamu walioko katika mji mtakatifu wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Sote tufahamu kwamba jana Waislamu wote ulimwenguni kote walikotoka katika kila sehemu walikusanyika katika viwanja vitakatifu vya Arafat, kwa kuwa jana ilikuwa ni siku ya Arafa, na leo au jana ile wakati wa jioni wakatoka Arafa wakaenda Muzdalifa, wakalala pale Muzdalifa, na asubuhi ya leo wakapambaukiwa wakiwa wako Mina, huku wakileta talbia na wakielekea katika viwanja sehemu za Jamarat, na wengine wakienda kwenye mahema yao kwa ajili ya kwenda kupiga kikuta kikubwa kile Jamratul Aqaba al-Kubra, vijiwe saba. Na sisi kwa kutuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala tukawa tunakwenda nao sawa kwa sawa, na huu ndio utaratibu tuliofundishwa katika dini yetu. Kama inavyofahamika kwamba sisi katika misimamo yetu hatuzingatii ikhtilafu za matali, bali popote itakapotuthibitikia kuwa mwezi umeandama na Waislamu wakauthibitisha huo, sisi tutaufanyia kazi.
Na katika hizi mashairi alharam, katika hizi siku takatifu za haji, aghlab tunazingatia ru'ya ya Mamlakatul Arabia As-Saudia, na hili si jambo geni kwetu wala sio jambo geni katika Waislamu, bali nchi nyingi za Kiislamu zina misimamo ya aina hii, kwa sababu al-ibra wusulu al-ilmi, ibra na mazingatio yako katika kufika elimu. Ukijua mahali fulani mwezi umeandama, basi utaufanyia kazi. Ufafanuzi wake tuliutoa kwa kirefu katika siku zilizopita wakati tukielezea masala ya mwezi mwandamo. Na hili walillahi alhamdu, Waislamu wengi wanalielewa, pamoja na kwamba kuna nguvu kubwa inayotumika kuwashawishi watu, msikubali, msiende, msiswali, Arafa ni leo. Lakini wazungumzaji wamefeli, kwa sababu Waislamu wengi Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maarifa, na siku zote wenyewe wanakwenda kwenye kaida na kanuni zinazosema akili ya kuambiwa changanya na yako, sifuate tu kwa sababu shekhe fulani kasema. Alhamdulillah, kwa tumeswali Eid. Nataka kueleza kitu kimoja cha msingi sana kwa kufanya ibada hizi tunazozifanya hasa katika siku hizi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rahma zake huwachagua katika waja wake anaowataka. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, Mola wako anaumba anayemtaka na anaumba anachokitaka, na vile vile anakichagua anachokitaka, akakifadhilisha hiki juu ya kile, hiki kikawa bora kuliko kile. Ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala wewe mwanadamu hupaswi kusema kwa nini kafadhilishwa fulani au kwa nini imefadhilishwa siku fulani au mahali fulani. Hilo ni chaguo la Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo hutakiwi kuhoji kwa nini Allah kamuumba fulani. Hiyo siyo kazi yako, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anakiumba anachokitaka na anakichagua anachokitaka. Ma kana lahumul khiyara, wao hawana khiari, hapana kwao wao kukata shauri. Katika waliochagua Allah subhanahu wa ta'ala, alimchagua Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, akamfanya kwa walimwengu waliokuja baada yake kuwa ni umma, na watu wote wamfuate Ibrahim, mitume na wengineo, kama anavyosema Allah subhanahu, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina as-salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Hizi ni aya katika suratu An-Nahl, aya za mwisho kwenye suratu An-Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi mtiifu. Inna Ibrahima kana ummatan qanita, hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi mtiifu lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena hanifan, hali ya kuwa Ibrahim ni mwenye kuachana na mila zote, ni mwenye kuelekea kwenye kushikamana na Uislamu. Ameachana na mila zake zote, mila za wazazi wake, mila za kabila lake, mila za miji yake, aliachana na mila zote akashikamana na mila ya Uislamu. Walam yaku minal mushrikin, na hakuwa ni katika wenye kumshirikisha Allah. Shakiran li an'ami, Ibrahim pia alikuwa ni mwenye kuzishukuru neema zake Allah. Ijtabah, Allah alimteua, wahadahu ila siratin mustaqim, na akamuongoza kwenye njia iliyonyooka. Wa atainahu fi dunya hasana, tulimpa Ibrahim katika huu ulimwengu mambo mazuri, tulimpa mema.
Tukamtengenezea mambo yake ya kidunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye Ibrahim huko akhira atakuwa ni katika watu wema. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwelezea habari hizi za Ibrahim, anamwambia thumma auhaina ilaika, kisha tukaleta wahi kwako wewe Muhammad. Thumma auhaina ilaika, kisha tukaleta wahi kwako wewe Muhammad, anittabi' millata Ibrahima, ya kwamba fuata mila ya Ibrahim, usifuate mila ya Abdul Muttalib wala mila ya Hashim wala mila ya Abdi Manaf wala yoyote katika babu zako na baba zako wakuu na kuendelea juu, wala usifuate mila ya kaumu yako na watu wako wa Makka wala mila ya Waarabu wala wengineo. Wewe fuata mila ya Ibrahim. Thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa, kisha tukaleta wahai kwako ya kwamba fuata mila ya Ibrahim, hali ya kuwa Ibrahim ni mwenye kuepukana na kuachana na mila zote na kushikamana na mila ya Uislamu. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa ni katika washirikina. Na sisi nasi sote kwa kuwa tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukatakiwa tumfuate yeye na ule mfumo aliokuja nao ambao ndio mfumo wa Ibrahim na mila ya Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Yeyote atakayechukia mila ya Ibrahim, unaweza kusema hivyo, lakini pia ukakanusha ukasema haichukii mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye ameitia kwenye upumbavu nafsi yake. Ukimwona mtu huiacha mila ya Ibrahim akafuata mila nyingine za wazee wake au mila za kabila lake, huyo ameitia kwenye upumbavu nafsi yake na ashakuwa mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim sisi tulishamchagua, walaqad istafainahu fi dunya, na kwa hakika wallahi tumemchagua Ibrahim katika hii dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na kwa hakika yeye Ibrahim alikuwa ni katika watu wema. Sasa matendo yanayofanywa katika siku hizi hasa hasa na watu au ndugu zetu Waislamu waliokuwa katika haji, na matendo baadhi tunayoyafanya sisi katika siku ya leo na kesho na kesho kutwa na kuendelea mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa Dhulhijja, ni kufuata mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani mzito, na hii inaonyesha namna ya usra ya Nabiullahi Ibrahim ilivyokuwa thabita na namna ambavyo qaddamat lilislam wa ashat ala al-imani wal-yaqin. Familia ya Nabiullahi Ibrahim namna ilivyokuwa madhubuti katika jambo la Uislamu na namna walivyojitoa muhanga kwa ajili ya Uislamu na namna walivyoishi juu ya imani na yaqini. Nabiullahi Ibrahim alichelewa kupata mtoto mpaka amefikia mtu mzima kabisa, yeye na mke wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtoto katika umri wa uzee. Alipewa Nabiullahi Ismail alayhi salatu wassalam. Sasa Nabiullahi Ismail alipokuwa sasa ni kijibarobaro chaweza kukimbia na kutembea na baba yake, wakati ule ndio ukaja mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati Ismaili alipofikia pamoja naye kutembea kwa haraka, ikawa ni kijana aweza kutembea kwa haraka na baba yake, Nabiullahi Ibrahimu alisema kumwambia Ismaili mwanawe, ewe mwanangu, hakika mimi nimeota usingizini kuwa ninakuchinja wewe. Na ndoto za mitume ni wahi, ni maamrisho hayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeota kwamba mimi nakuchinja wewe, natakiwa mimi nikuchinje wewe. Hebu tazama, je, unasemaje katika hili?
Unaonaje? Madha tara? Kwa kuwa mtoto amelelewa katika misingi thabiti ya imani, amelelewa katika misingi madhubuti na kuwa na yakini na kuwa baba yake huyu ni mtume, anaamini hivyo, na hakuamrishwa ila jambo la haki, na katika hili kuna mtihani ndani yake, na ni wajibu juu yake kusubiri. Bado kijana mdogo sana, lakini alimwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya uliloamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta mimi insha Allah ni katika wenye kusubiri. Nitasubiri juu ya utekelezaji wa amri uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitasubiria juu ya jambo hili. Kweli yakapita yaliyopita, lakini falamma aslama watallahu liljabin, wakati walipojisalimisha kwa Allah Ibrahim na mwanawe, na Ibrahimu alipokuwa ameshamlaza juu ya paji la uso, amemlaza Ismail, ameshika kisu ataka kumchinja kama mtu anavyomchinja kondoo wake, au kama anavyochinja mtu kichinjo chake, kama ni ng'ombe, mbuzi, ameshika kisu amemlaza, ataka kumchinja. Sasa wanadainahu aya Ibrahim, tukamwita sisi kwamba e Ibrahim, qad saddaqta ruya, kwa hakika umeisadikisha ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika kama hivyo sisi tutawalipa wenye kutenda wema, tutakulipa leo kwa hii hali uliyoionyesha hapa wewe na mwanao. Anasema Allah, anasema inna hadha lahuwa albala'u almubin, kwa hakika huu ni mtihani wenye kudhihirisha haki. Inna hadha, hakika huu, lahuwa albala'u almubin, ni mtihani wenye kudhihirisha haki. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kuletwa dhabihi aliyemtukufu, kichinjwa kitukufu kikaletwa, ikaambiwa badala yake, badala ya kumchinja mwanao, chinja mnyama huyu ule. Wataraknahu alayhi fil akhirin, tukalibakisha jambo lake Ibrahim kwa wale waliokuja mwisho. Ikawa sisi leo tumekaa hapa baada ya kuswali swala yetu ya Eid, twamtaja Nabiullahi Ibrahim na mwanawe Ismail. Ni kumbukumbu nzuri kwa vizazi vilivyofuatia baada yake. Allah asema salamun ala Ibrahim, basi salamu zimwendee Ibrahim. Kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Hivi ndivyo ambavyo tunavyowalipa watu wema wenye kutenda wema, na hakika yeye alikuwa ni katika waja wetu waliokuwa waumini. Imtihanun ma ashaddah, ni mtihani, si ukubwa ulioje huo wa mtihani, mtihani mzito kabisa. Lakini Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanawe ijtazahu bitawfiqi llahi ta'ala lahu ma'a manazil al-ikhlas, wa hadha المنح والاصطفاء لا يقتصران على آل إبراهيم فقط، وإنما لكل محسن كما قال تعالى وكذلك نجزي المحسنين. Ibrahim alayhi salatu wassalam aliuvuka mtihani huu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa yuko katika daraja na ngazi za ikhlas na vipawa kama hivi na kuchaguliwa kama huku hakujafupilizika kwa Ibrahim na familia ya Ibrahim peke yao, bali hivyo ndivyo watakavyolipwa wenye kutenda wema. Wote wenye kutenda wema watalipwa kwa hali kama hii. Sasa sisi Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea sheria ya kuchinja kwa ajili ya kufuata mila ya Ibrahim. Sisi Waislamu tunatakiwa tuchinje lillahi, qul inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil alamin, waambie hakika swala zangu na kuchinja kwangu wanyama na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote nayafanya kwa ikhlas na wala hakuna shirki ndani yake. Tumeambiwa tufuate mila ya Ibrahim hasa katika ibada kama hii ya kuchinja. Yeye aliambiwa achinje mwanawe na akatekeleza jambo hilo wakati katika azma ya kufanya. Allah akamuondoshea amri ile, akaambiwa achinje mnyama. Leo wanapatikana baadhi ya Waislamu wanaipuuza amri hii, si kwamba hawana uwezo, bali kwa sababu ya kuipuuza amri hii. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu Waislamu hawa hawa au watu hawa hawa ambao leo wanadai hawana uwezo wa kuchinja, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watatumwa na waganga wa kienyeji wapeleke mbuzi au kondoo, watapeleka. Bwana, jambo lako hili ili lifanikiwe, tuletee kondoo. Atakwenda kutafuta kondoo, tena rangi anayotaka mganga, nataka kondoo mwekundu mwenye mkia mkubwa na pembe zilizolala na kujisokota. Atakwenda kumtafuta na atamleta. Huyu huyu akipatwa na mambo, akiambiwa nenda katambike katika mizimu ya kwenu, katafute mnyama dhabihi uende naye kwenye mizimu ya kwenu ukatambike ukamwage damu. Huyu huyu atatafuta mnyama wa kwenda kuchinja, atakwenda kuchinja na kutambika katika mizimu ya kwao, jambo ambalo ni shirk billah, kwa sababu wama dhubiha ala nusub, katika vitu vilivyoharamishwa ni wale wanyama waliochinjwa kwa ajili ya mizimu, ni haram. Lakini Waislamu wafanya hivyo. Lakini tangu mwezi mosi Muharram, wewe waambiwa katika Qur'an kwamba wewe ukifika fasalli lirabbika wanhar, mwaka mzima umetoka tarehe 1 mfungo 4 mpaka kufika Dhulhijja, mwaka mzima waambiwa fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Hutaki, na walipuuza jambo hili, waona halina maana. Si kwamba 100,000 ya kununua mnyama wewe ya kushinda, na ndiyo maana unamiliki vitu vyenye thamani ya zaidi ya 100,000 wewe. Pengine viatu ulivyovivaa ni thamani ya 100,000, pengine suruali uliyovaa ni thamani ya 70,000. Ukijipiga hesabu hapo una zaidi ya laki, pengine simu uliyokuwa nayo ni zaidi ya hiyo 100,000. Lakini wadai kwamba washindwa wewe kuchinja kwa ajili ya Allah umri wako wote mpaka ulipofika kazi yako kuomba nyama za watu. Una akili? Waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsah, haichukii mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye ameitia kwenye upumbavu nafsi yake. Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Watu waache kuchinja kwa ajili ya mizimu, waache kuchinja kwa ajili ya masanamu, watu waachane na ashirki, kwa sababu sio mila ya Ibrahim, sio mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tufuate mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo waweza kuliona jepesi, lakini ni jambo kubwa. Siku kama ya leo walioko katika haji na sisi pia tuambiwa liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Na wayashuhudie manafi ya Allah ili washuhudie manfaa yao. Watu wanapokwenda haji kuna mambo mengi ya manufaa watakwenda kuyahudhuria huko, lakini pia walitaja jina la Allah katika hizi siku al-ayyam ma'lumat, siku zenye kufahamika hizi ambazo ni ashru min Dhulhijja. Watu walitaja jina la Allah kwa vile alivyowaruzuku Allah katika wanyama hoa, kwa vile alivyowaruzuku Allah katika mifugo. Fakulu minha, basi kuleni katika wanyama hao mnawachinja. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, na walisheni, mlisheni mwenye shida, mwenye kuhitajia, fakiri. Kwa hiyo kuna kitu utakula wewe, fakulu minha, lakini pia uwalishe wengine, uwape ndugu zako, jirani zako, marafiki zako ambao hawana uwezo. Na kufanya hivyo ni katika kuadhimisha shaairi za Allah, kama anavyosema Allah, dhalik hukumu iko hivyo, waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Na yoyote atakayeadhimisha alama tukufu za Allah au alama za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo kufanya hivyo ni katika uchamungu uliomo katika nyoyo, ni ishara ya taqwa. Kadhalika hizo nyama mnazozichinja na wanyama mnawachinja, manufaa yake yarudi kwenu wenyewe. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wabashshiril muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katu hazitamfikia Allah nyama zao wala damu zao, lakini zitamfikia yeye. Takwa itokayo kwenu ndio itakayomfikia yeye. Basi mambo yako kama hivyo, na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo amewadhalilishia wanyama hao ili mlikweze jina lake.
Litukabbiru llaha, ili mpate kumkabiri Allah na mumkweze yeye, ala ma hadakum, kwa vile alivyowaongoza. Wabashiril muhsinin, na wapeni bishara njema wenye kutenda wema. Tukirudi katika msingi wa maneno yangu kutokana na aya nilizozisoma kuhusiana na usra ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, nitamalizia hotuba yangu kwa nasaha. Nasaha nitazipeleka kwa wazazi, al-abau wal ummahat, kina baba na kina mama. Twatakiwa wazazi na walezi tuwe ni kiigizo chema kwa watoto na kuwalea watoto juu ya fadhila, mambo matukufu na fadhila na uongofu na njia ya sawasawa, waljiddi walijtihad. Tuwalee watoto wetu katika misingi hii na kuwafundisha subra na uvumilivu, tukiyachuma haya kutoka kwenye mafunzo ya tukio lile la Nabiullah Ibrahim na mwanawe Ismail, namna kijana huyu alivyokuwa mtiifu kwa baba yake na namna baba alivyokuwa mnyenyekevu kwa Mola wake kwa kutekeleza amri nzito kama ile. Na sisi nasi tutakiwa tusimamie maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwalee watoto wetu juu ya utaratibu huo. Watoto wafahamu nafasi za wazazi wao na wafahamu nafasi ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lazima sisi tuwe kiigizo chema, tuwakinge watoto na kuepusha na mambo maovu, wasione kwetu sisi mifano mibaya. Mama akaigwa akatoa mfano mbaya, akaigwa matusi, akaigwa nyimbo, akaigwa kila jambo baya, ikawa mtoto aiga kutoka kwa mama yake mambo mabaya mabaya, au amuiga baba yake mambo mabaya, tabia za kifedhuli, za kijeuri na kutokujali na kutosimamia masuhulia yake na kubeba majukumu yake. Mtoto asiige kutoka kwako jambo hili, aige kutoka kwako aljid walijtihad, kujitahidi, kujipinda, asabru walmusabara. Aige kutoka kwako uvumilivu, aige kutoka kwako tabia njema na makarimul akhlaq, aige kutoka kwako alkaram, aige kutoka kwako msimamo wa dini, aige kutoka kwako kuhudhuria kwako kwa jamaa na kujiepusha na radhail, mambo duni na mambo machafu. Mtoto aige kutoka kwako wewe mzazi, wewe baba, wewe mama. Watu watakiwa wawe mfano bora kwa watoto wao, bali wawachunge watoto wao na kile jambo lenye kuingiza katika ile kuharibu mustakbali wao. Wazazi ndio wenye jukumu la kuyaangalia masalihi ya watoto wao. Mtoto mdogo hajui lipi lenye manufaa na yeye katika mustakbali wake, hajui ilikuwa na maslaha. Wewe ambaye umepewa akili timamu na dhamana ya kumsimamia huyu kijana, wajua kwamba hili ndilo litakalomsaidia katika mustakbali wake. Mimi nimekosa hili, niliharibikiwa mimi kwa sababu baba yangu hakuniongoza kwenye hili, au nimeharibikiwa mimi kwa sababu baba yangu aliponiongoza mimi nilikaidi nikakataa, kwa sikufanikiwa katika hili, na mtoto wangu sitaki aharibikiwe. Huyo ndio mzazi wa sawasawa. Kila siku hufikiria maendeleo na mustakbali mzuri wa mtoto wake. Anasimama katika mstari wa sawasawa, akawaelekeza watoto wake birifqin, kwa upole, na akawachunga bihubbin wa hanan, kwa mapenzi. Kwa hiyo watu lazima walisimamia hili wazazi, kwa sababu fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wasimamizi, ni wachungaji, na kila mmoja ataulizwa kwa kile anachokisimamia. Kadhalika nasaha zangu kwenu nyinyi ayuha shabab wal fatayat, vijana wa kiume na vijana wa kike, hafidhu ala salawatikum fahiya umudu ddin, zichungeni swala zenu kwa sababu ndiyo msingi na ndiyo nguzo na ndiyo uti wa mgongo wa dini. Wataadabu biadabi lislam, na mjipambe kwa adabu za Uislamu. Watajannabu quranaa as-su, na mjiepushe na marafiki waovu. Wahdharu min almukhaddarat, tahadharini na madawa ya kulevya na kila uraibu mbaya, bangi na mingineyo katika mambo mabaya yataharibu mustakbali wenu. Jiepusheni na vitu hivyo, hizo si starehe, hayo ni maangamivu ya kuangamiza akili zenu, ya kuangamiza afya zenu, ya kumuudhi Mola wenu. Si katika mambo ya kutengeneza. Hakuna aliyefanikiwa kwa kuvuta bangi, wala hakuna aliyefanikiwa kwa kula mirungi, wala hakuna aliyefanikiwa kwa kula madawa ya kulevya. Watu wote hao ni watu wa kuharibikiwa. Saharun billayl, usiku kucha mtu anakesha. Anakesha kwenye lipi? Kwenye upumbavu, kwenye mambo ya kijinga ya kuizorotesha afya yake.
Kijana wa Kiislamu hutakiwi kuwa namna hiyo. Simama sawa sawa, achana na mambo hayo. Acha kuiga na kufuatafuata mienendo ambayo si ya Kiislamu na njia ambazo si za Kiislamu. Tahadharini hizi mawaqi katika ma internet na sehemu mbalimbali. Jiepusheni na vitu kama hivi ambavyo vitawaingiza katika mambo maovu, kuwaiga watu wabaya. Msiwaige watu wabaya, muigeni mtume wenu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hifadhini mafunzo ya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Aslahakumullah wa hafidhakumullah minash shayatin wa rafa'a bikum rayat ad-din. Ayuha al-ummahatu al-mu'minat, kina mama wa Kiislamu, nyinyi ni ndugu wa wanaume. Uislamu umempa nafasi hiyo mwanamke, si kwamba mwanamme ni mtu na mwanamke ni mnyama, kwamba atumike kama chombo cha kuvutia watu kwenye biashara, chombo cha kushawishi watu katika maslahi yao. La, mwanamke ni sehemu muhimu sana katika mujtamaa wa Kiislamu, kwa sababu yeye ndiyo mahali alipo mwanamke, ndiyo masani'ul abtal, ndiyo kiwanda cha kuwatengeneza mashujaa wa Kiislamu. Walaqad karramakunna alislam wa awsakunna khaira fa'atina Allah wa rasulahu waqtadina bisahabiyat as-salafiyat. Wanawake wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu nyinyi na akahusia wanaume wawatendee kheri nyinyi, basi nyinyi mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na waigeni wanawake wa kisahaba, wanawake wa kisalafu waliotangulia. Watamassakna bilhijab, na shikamaneni na hijabu ya kisheria. Watahassanna bililmi shar'i, na mjizatiti kujiingiza katika ngome ya ilmu ya kisheria, mjifundishe katika dini yenu. Wa akthirna min adh-dhikri walqur'ani was-sadaqati wad-du'a, na kithirisheni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkar adbar salawat msiziache, dhikri na nyiradi za baada ya swala msiziache, adhkari za asubuhi na jioni msiziache. Shayatini wako katika bilmirsad, wanawawinda wanawake ili kuwatoa katika njia sawa sawa. Kadhalika lazimianeni na kutoa sadaka na kuomba dua kwa wingi. Allahumma aslih nisaa almuslimin wajannibuhunna sharra altabarruji wassufur wajammilhunna bisitri walhayai waddin wasarrif anhunna kaida alkaidin wahfadhhunna bihifdhik wa anta khairul hafidhin. Ndugu zangu katika imani, nimemaliza khutba yangu, lakini kubwa zaidi ninalowahusia kwamba leo ni siku ya Eid, ni siku ya ibada. Sisi kwetu Eid ni ibada, lakini ibada hii inakuja kwa furaha, na furaha yenyewe ina mambo ambayo yametajwa, kila lenye kufurahisha ambalo halikhalifiani na wala halipingani na misingi ya dini. Hilo ni siku yake leo. Na miongoni mwa vitu vya kufanya, kwanza kula na kunywa na kumdhukuru Allah. Tutachinja wanyama wetu, tule nyama choma au nyama za kuchemsha au supu au kadha. Hiyo ndio wakati wake leo. Pasi na kufanya israfu, si kwa sababu imeambiwa ni yaumu akli wa shurb basi ukala ukapitiliza ukajiingiza katika madhara. Kula kwa kiasi chako, lakini leo ni siku ya kula na kunywa, kadhalika kumdhukuru Allah, kufurahika na familia, watoto na wengineo katika jamaa na marafiki, na watu kufanya michezo mbalimbali. Na inaruhusiwa kwa wanawake kupiga vidufu na kuimba katika siku kama hii ya leo, kwa sababu yaumu Eid. Inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila qaumu ina idi yao, kila watu wana mambo yao, lakini sasa hii leo ni idi yetu, ni idi ya Kiislamu, sio idi ya kipagani, sio idi ya Kikristo. Kwa hiyo kuleta mambo ya kipagani ndani ya Uislamu ni kuuchafua Uislamu. Kuleta mambo ya Kikristo ndani ya Uislamu, watu wakafanya mapati, wakachanganyikana wanawake na wanaume, miziki, pombe na mabalaa chungu nzima, wakaandaa matamasha kwa sababu ni siku za pesa hizi, ni kuuchafua Uislamu na kujitafutia balaa. Usishiriki katika hilo. Kwa hiyo tusherehekee idi yetu na dini yetu, tuipe izza kuwa ni shiari ya Uislamu. Tusiende kama walivyokwenda wale, dini yao ikaharibiwa na mapagani. Lakini kikubwa zaidi ni kuomba dua na kuiombea nchi yetu, kuombea watawala wetu, ili nchi yetu iwe na amani, tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika minasaba mbalimbali kama hivi na zile ibada za kila siku. Na tusikubali kuvutwa na fikra za wanasiasa au watu wachochezi wanaochochea watu ili watu wafanye uasi dhidi ya watawala na wengineo na maneno mabaya. Tusikubali jambo hilo.
Tusimameni katika mstari wa sawa sawa, kile ambacho ni chetu tutakipata, basi tumuombe Allah tabaraka wa taala akidumishe na akitie baraka, na kile tunachonyimwa sisi basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe badala iliyo njema. Na hakuna kitu kikubwa kama subra na watu kuziwia ndimi zao na kutokuzungumza mambo ambayo hayawahusu. Mimi nitakuwa nimefika mwisho wa hotuba yangu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yataqabbala minna salih al-a'mal wa 'idukum mubarak. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma akfina bihalalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم من مكرنا فامكر عليه، اللهم لا تمكر علينا، اللهم انصرنا على من ظلمنا وانصرنا على من بغى علينا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا، اللهم من أراد بنا سوءا، اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم احفظ دينك، اللهم انصر دينك، اللهم احفظ دينك، اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.